Sasa ndugu yangu Mwandagasa, kwanza ujambo bwana.
Ha, sijambo kama sijambo, lakini sijambo Mwakilembe.
Maana mwanzo tulivyokuwa tunawaambia watu kuwa mtawaonea huruma ndugu zenu Hamas, ndipo matusi yalipoanzia hapo. Yaani kaonekana kama sisi tuna support Israeli. Narudia tena kusema sisi sio Wayahudi, sisi sio Wapalestina, sisi ni Waafrika. Hicho nakirudia kukiongea hicho. Kwa hiyo hatuko hapa kwa ajili ya kumsupport mtu, lakini tulivyowaambia tulitukana, nafikiri unakumbuka vizuri.
Na wanaendelea kututukana wala hamna shida.
Na wanaendelea kututukana, lakini kazi yetu sisi ni ya uchambuzi na hatuwezi kuacha. Hata vita vilipokuwa vinaanza nini Ukraine na Urusi, tulivyoanza tukuchambua tulitukanwa sana pia. Lakini mwisho wa siku sisi tuko tunachambua na tunachokichambua watu, oh, nyinyi mliongea, mlitabiri kama manabii. Tukasema sisi sio manabii, sisi ni wachambuzi. Lakini tumeona mjumbe wa Hamas ameenda nchini Urusi. Labda wewe utuambie huyu mjumbe kutoka Hamas ameenda Urusi kufanya nini? Ameenda kuomba chakula, ameenda kuomba silaha, ameenda kuomba uungwaji mkono, au ameenda kufanya nini?
Urusi ndo kimbilio Mwakilembe.
Oho.
Ndo kimbilio la wengi.
Mhm.
Wengi hamna mtu anamtegemea sasa hivi zaidi ya Urusi.
Okay.
Sababu Urusi ndio kimbilio la wengi na wataenda wengi sana. Na hawajaenda bado, wataendelea kwenda tu.
Aha.
So kule ndiko ambako yuko mtu mwenye akili timamu.
Putin huyu.
Nyie si mmevurugwa? Nyie si mmeshindwa kutatua changamoto zenu?
Ehe.
Nyie si mmeamua kuuana?
Ndio.
Nyie si mmeona kuuana ni sawa? Kutumia dini ya Kiislamu ni sawa?
Mhm.
Misimamo ya kidini kwamba tunataka kuua wale ni mashetani makafiri.
Mhm.
Endeleeni kuua wale makafiri.
Mm.
Wale ni makafiri ndio, uweni kabisa wote na waiweni wote, kwa sababu dhambi mmeipanda na mjaipanda leo.
Mhm.
Mmeipanda tangu zamani.
Yeah.
Dhambi ya kuua watu ipo katika damu ya watu. Ipo vizazi Mwakilembe ni vivepesa na kuua watu.
Okay.
Hivyo vizazi Mwakilembe vimezoea kuua watu, yani wao ni jambo la kawaida.
Mhm.
Ndio hao Wayahudi waona wanaua wenzao, wamefika 7,000 naelekea 8,000 sasa hivi.
Eh.
Wapalestina wa Israeli wao wamefika 1,400.
Mhm.
Tuliwaambia mkiwa Wayahudi hawa namba zitakuwa kubwa kwenu.
Eh.
Wakasema Hamas ni watu wa kishujaa. Ndio ushujaa huo kwa sababu tu Hamas ni Waislamu, kwa sababu mnashia dini moja.
Mhm.
Anayezungumza hivyo ni Mwafrika.
Mm. Mm.
Lakini mbona mnaandamana sasa?
Mhm.
Mbona sasa madoa yamekuwa mengi? Si mashujaa wenu hao?
Mhm.
Acha mashujaa wapigane.
Mm.
Hata Ukraine pia waliandamana sana.
Ndio.
Waliandamana sana Ukraine, Ulaya wote waliandamana sana, Marekani, wapi Ulaya, watu isipokuwa hata mpaka Afrika Kusini.
Mhm.
Waliandamana sana mpaka Taiwan.
Mhm.
Tumeandamana sana vita vya Ukraine, Urusi vikome, Urusi hata vurugu, Urusi ni muuaji, ni muuaji. Ameacha kuua Urusi.
Anaendelea.
Ameacha kuua.
Uh-uh.
Anakanyaga haki za kidemokrasia, haki za binadamu. Hakunaga haki duniani.
Mm.
Haki iko mbinguni.
Mhm.
Amezungumza Tayyip Erdogan, anasema kwamba ina maana Israeli wako juu ya sheria. Ndio. There are people above the law.
Yeah.
So wao ndio wanaotunga hizo sheria.
Eh.
There are people are very above the law. Utawaambia nini?
Ndio.
Kuna watu Mwakilembe wanapenda kuua wenzao.
Mhm.
Ni wepesi wa kuua wenzao. Kwa sababu ya kitabu kimemwambia fanya hivi, fanya vile.
Mm.
Kitabu kimemwambia wakatokea hivi, fanya hivi. Wanasimamia vitabu ambao hawajaandika wao.
Mm.
Unamuua mwenzako kwa sababu kitabu fulani hujakiandika wewe.
Mm.
Aliyekiandika unajua una malengo gani?
Mhm.
Sasa leo wamekimbilia, wameenda Urusi. Kule ndiko yuko mtata mfua vyuma Vladimir Putin.
Mm.
Maandamano haya huwa yanaisha.
Yeah.
Wataandamana, wataacha Mwakilembe.
Mhm.
Lakini watu wanaangalia uhalisia.
Yeah.
Nani mwenye nguvu? Vita ni washirika.
Mhm.
Wewe ni Marekani ameshapeleka chapu pale.
Yeah. Mm.
Hauoni wewe mwenyewe mnapiga kelele, tunakuonya Israeli, tunakuonya Israeli, tunakuonya wewe, tunakuonya. Unaonyaga tu. Wewe unaonyaga tu.
Mhm.
Unaonyaga tu. Mwenzako akuonya the first day, the second day, ngoma zikatua pale.
Yeah.
Within 24 hours Marekani akapeleka marudio yake pale.
Yeah.
Sita.
Mhm.
Meli vita sita.
Ndege za kutosha za kivita ambazo ni hatari.
Mm.
Imeenda. Hujakaa sawa, wengine wameenda. Hujakaa sawa, akatuma wajeshi 2000. Hujakaa sawa, ameomba bilioni 50.
Mhm. Mhm.
Bilioni 50 zimetengwa kwa mgogoro wa Mashariki ya Kati.
Yeah.
Tunakuonya Marekani, tutashambulia nani nini? Tutashambulia nini? Kambi zao za kijeshi. Mbona ushambulia?
Mhm.
Mbona shambulia kwa kuibia?
Eh.
Shambulia. Sisi iko pale.
Eh.
Unashambulia kwa kuibia, unapiga pembeni. Shambulia.
Mhm.
Shaua wa Marekani wako, ushambulia.
Mm.
Ziko 31, piga zote, piga zote, shambulia. If you are strong enough. Wanaongea pembeni, lakini hawezi kuchukua action. Vita ni washirika.
Mm.
Lazima uwe na mshirika wa uhakika.
Mhm.
Huenda Hamas wameenda kule Urusi kutafuta mshirika wao atakayewasaidia.
Okay.
Urusi hawezi kumpa Hamas silaha, tampa chakula tu na madawa na kuwahimiza wawarudishe, waache mateka.
Mhm. Mm.
So pia kuna kampeni kwamba inafanyika duniani kwamba waache mateka.
Mm. Mhm.
Waacheni mateka wa Kiyahudi.
Mm.
Mnawatia hasira Wayahudi, acheni mateka. Na hawezi, yani hawezi kuweza kupiga.
Mm. Mhm.
Watapiga tu.
Mm.
Unachukua mateka wa watu afu nasema eti kwamba ni vipi na vipi.
Mm.
Wametoa bajeti kwamba inabidi Israeli waachie mateka 6,000. Kuna mateka 6,000 wa Palestina 6,000 wapo kule Israeli.
Mm. Mm. Mhm.
6,000. Juzi hapa wamekamata wa Palestina 1,000 juzi.
Mm. Mm.
Unaona mateka 200. Una mateka 200 na afu nasema eti waachie mateka 6,000. Unafikiri wanajali?
Mm.
Unafikiri zile wanajali wa mateka?
Mhm.
Wanapa tu muda. Wanapa muda. Kipigo kitakuwa kitaendelea kuwepo miaka na miaka. Kwani mara ya kwanza kutekwa?
Hapana.
Wameenda kule Urusi kuomba msaada Mwakilembe.
Mm.
Wameenda kumwambia Vladimir Putin awasaidie kuongea na Israeli ili Israeli ipunguze kuua.
Mm. Mhm.
Mauaji ni tisha.
Eh, eh.
Hamna kingine. Ameenda kuomba.
Aha.
Sababu mtu pekee ambaye anaweza akamsikiliza kidogo, mtu pekee ambaye anaweza akasikiliza kidogo ni Urusi.
Eh.
Mmoja wao umekaza.
Mhm.
Wanakaa kikao wiki ya kwanza hii. Mmoja wao anakaa kikao Brussels kuzungumza juu ya kinachoendelea hapo Gaza.
Mm.
Unafikiri watakuwa upande wa nani?
Israeli.
Unafikiri wanasema kwamba Israeli acha?
Hapana.
Watalaumu Hamas kwa kuua watu 1400.
Mm. Mm.
Walaumu Hamas kwa kuua watu 1400.
Na wewe ukiongea hivyo hauonekani kama uko upande wa Israeli.
Kuongeaje?
Hivyo ukisema watasema unini, watailaumu Hamas. Hauonekani wewe kama unakuwa upande wa Israeli.
Na kwa hiyo upande si ndio za dunia jinsi ilivyo.
Ah, na nitaka
Ndio misimamo ya dunia.
hilo ndo nilitaka hasa uliongee hilo kwa maana ndo
Mwakilembe hiyo, Mwakilembe usije ukamshukuru ukamsikiza mtu anayekuambia hivyo.
eh,
Hiyo ndio misimamo ya dunia ya sasa dhidi ya Israeli.
sawa.
Afrika inaongea chochote
Hamna.
kuhusu Israeli? Wamepeleka silaha kuwasaidia Hamas.
Ah, thubutu.
Amerika Kusini
Haiwezekani.
wamepeleka silaha kuwasaidia Hamas.
Mm-mm.
China
Wasingethubutu kufanya hivyo.
kapeleka silaha kuwasaidia Hamas.
Hapana.
Ama nani Marekani wamepeleka silaha kuwasaidia Hamas.
Hamna.
Ni nyinyi raia wa kawaida ndio mnaandamana, sio?
Eh.
Ndio mnawaonea huruma sana Hamas, si ndio?
Mhm.
Ni raia wa kawaida.
Ndio. Si ndugu,
Sasa kwani dunia iko upande wa nani sasa kama ndio hivyo?
dunia ni Mwisraeli.
Sasa kama Afrika kimya.
Eh.
Kimya. Kwani waone mauaji wa Afrika?
Sasa Afrika.
Ngoja. Amerika Kusini sio kimya.
Eh.
Hawaoni mauaji Amerika Kusini.
Mhm.
Eh?
Mhm.
Asia huko, Thailand, Bangkok, si China, si Malaysia, Japan, Australia.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Hawaoni mauaji.
Mhm.
Hapo ukiniambia mimi niko upande wa Israel na kwenye upande wa Israel.
Na nitaka kukuambia hivi. Afrika hii wewe ukisema nini ikae upande huu mwingine wa Hamasi, wakati Afrika bosi ni Marekani na Marekani amekaa upande wa Israeli, kwa unataka utuchonganishe na bosi?
Dunia hainaga muda wa kusimama na matatizo ya watu wengine.
Mhm.
Ndio maana kwenye vita vya Urusi na Ukraine, Afrika ilibaki kimya, Amerika Kusini ilibaki kimya.
Mm.
Na vita pia vya Israeli hivyo na Hamas, Afrika tabaki kimya, Amerika Kusini tabaki kimya, ndio mengine tabaki kimya.
Mhm.
Waache Mwakilembe, waache wamalizane.
Mm.
Kama wameona njia pekee ni kumwagana ubongo na kuuana, mimi ni nani huko?
Mhm. Mm.
Nasimama na nani? Nasimama na nani ili iweje?
Eh.
Afrika yangu ipo kimya, isimame mtu yoyote yule.
Ah.
Umesikia moja Afrika umepeleka jeshi pale?
Hapana.
Kongo wenyewe wanauana hapo, tumekaa kimya.
Mhm.
Sudan wanauana, tumekaa kimya. Sembuse wale kule.
Eh.
Sembuse wale Waarabu wanauana kule wenyewe. Kama Kongo tumeikalia kimya, Ethiopia tulikalia kimya, Sudan tumewakalia kimya. Wapi Afrika wakati tumewakalia kimya?
Eh.
Tutazungumza, tutakuwa upande wa nani sasa? Tuko upande wa Waarabu?
We si uliambiwa na mtu kuwa ukiendelea kusema Hamas sio Waarabu, amini Wapalestina sio Waarabu, nitakufanya kitu kibaya. Sio wewe umeambiwa hivyo?
Sasa ni Waarabu. Sasa kwa asili ni Waarabu wale.
Na ngoja kabla hujaenda huko. Wewe lakini si umeambiwa hivyo?
Hawanifanye tu sawa, mtu anakwambia kufanya kibaya, si anazungumza tu na yeye.
Na nataka kujua huyo aliyekwambia hivyo yeye Mwarabu.
Ni Mwafrika mwenzangu.
Sasa si unaona akili hizo?
Waziri wa mambo ya nje kama sikosei wa Irani, kama sikosei ni mjumbe, ameenda nchini Marekani kwa mara ya kwanza kuzungumza na serikali ya Marekani.
Eh. Mhm. Kufanya nini? Ili
Kwa mara ya kwanza kuzungumza,
iweje sasa?
ili Marekani azungumze na Israeli aache kuua watu, aache kumaliza watu, wanakufa watu wasio na hatia pale.
Ah. Ah.
Kwa hiyo Mwakilembe wameenda kwa mara ya kwanza, naambiwa haijawahi kutokea. Mwambia Irani huwa tu anaenda Marekani kuhudhuria mikutano ya Umoja wa Kimataifa, lakini hiyo sio mambo ya kidiplomasia.
Mhm. Eh.
Lakini sasa mwanao ndio ameamua kwenda, wameona kwa mkuu kwa nguruwe ni mchungu, wamesema watapiga.
Mhm.
Unajua na nani alisema Marekani kwamba piga utaona cha mtema kuni,
Mm. Mhm.
Irani tutapiga, kapige.
Mhm.
Si unaona masafa marefu bwana.
Ndio.
Katika uhalisia hatuipendi Marekani kwa baadhi ya mambo yake ya hovyo, kandamiza watu wengine.
Yeah. Eh.
Hatuipendi Marekani.
Mm.
Lakini sasa Marekani na Iran
Mhm.
wanazungumza vitu vingine tofauti kabisa.
Okay.
Wewe mwe na misimamo yenu ya kidini, mwe mnajitoa muhanga, mnajitoa muhanga mpaka mwisho wote.
Mhm.
Lakini Marekani taifa kubwa, ndiyo kubwa kubwa, kusimama naye uwe kama Urusi.
Mhm.
Uwe kama Urusi, na unakuwa kama Urusi sio kawaida.
Mhm.
Sio wote.
Mhm.
Sio wote. Sasa ndio tunafahamu Waajemi wako vizuri kivita tangu zamani.
Mm.
Irani wako vizuri kivita tangu zamani, lakini mwenzao Israel
Eh, ni kweli.
anamshirika mkubwa. Kwa mtaimba huku mtaimba, nyie mmenie si wauaji, wote ni wauaji.
Mhm.
Je, jamii wote wanaweza kuua watu? Kama unaweza ukaingia kwenye nchi ya mtu, ukachinja watu, ukateka watu, ukapiga risasi watu. Aisee, wewe sio mtu wa kawaida.
Mm.
Wewe sio mtu wa kawaida kabisa. Wewe sio mtu wa kawaida. Unaweza ukaingia sehemu ukapiga mabomu, ukaua watu, ukachinja. Wewe sio mtu wa kawaida. Na mwenzako mama amemfanyia hivyo, naye anakufanyia vile vile, naye sio mtu wa kawaida. Nyie wote ni wauaji.
Mhm.
Wameamua kumalizana na Mwakilembe. Mimi ni nani sasa huko?
Yeah.
Mimi ni Mwafrika.
Mm.
Mimi niko kukupa tu taarifa. Kwa hiyo ukituchukia sisi kwa kukupa taarifa kwamba wote wale ni wauaji.
Mhm. Mhm.
Ukisema Wayahudi ni mashetani, hata Hamas pia ni mashetani.
Mm.
Wote ni mashetani.
Mhm.
Ukisema Hamas wanapigania ardhi yao, hata Wayahudi pia wanapigania ardhi yao.
Mm.
Wote wanapigania ardhi yao.
Mhm.
Ilipokuwa wameshatoka sehemu moja wakazungumza akamaliza.
Yeah.
Vita vina faida kwa mambo mengi, vina malengo mengi. Mwakilembe, jiulize kwa nini Wapalestina wote wameenda kukaa pale Gaza, kwa nini?
Hapana, sijui.
Asante ndugu yangu Mwakilembe.
Mm.
Nakushukuru sana.
Haya, asante.
Haya.